Sasa hakikisha unaoa mwanamke unayemzidi kipato, elimu na uchumi wa familia yenu uwe juu au uendane na familia unayooa. Oa mwanamke mnyenyekevu na mtiifu kwako. Usithubutu kumwamini na kumwoa mwanamke anayevaa vimini, masuruali yaliyotoboka na anayenyoa panki au mitindo ya kisanii katika kunyoa nywele.
Aje. Tumefikiwa.
Ya, kwa hivyo ndo vitu vitano.
Kama mimi ni msanii.
Ah, mwanaume ataangalia, si tumempa tahadhari. Wasanii hawaishii tu kwenye usanii huo unaojua, wanaenda zaidi.
Baadhi yao. Siete.
Ah, sijui, si tunaangalia takwimu. Mimi takwimu ninazo hapa.
Oh my God, mmefikiwa.
Haya, namba 6 ni usimwamini wala kuoa mwanamke anayechora tattoo.
Oh.
Asante sana.
Hebu fikiri hivi. Mwanamke amechora tattoo kwenye mapaja.
Ameandika "I love you Jesus."
Ehe. Hata kama ni Jesus, lakini kwenye mapaja.
Jesus is my savior. I love you my R.
Ehe.
Let me tell you.
Alafu hiyo tattoo.